Pole sana kwa ndugu zangu wana Nzovwe kwa haya ambayo yametupata. Poleni sana. Nimekuja siku ya leo kwanza ili nijionee mwenyewe, lakini niwape pole kwa sababu yalipotokea haya majanga mimi sikuwepo, nilikuwa nimesafiri. Kwa hiyo nimerudi jana na leo ndo nimekuja hapa. Kwa hiyo poleni sana ndugu zangu. Tumeweza kuona hii changamoto iliyotupata, lakini hii ni mara yangu ya pili kuja hapa. Mara ya kwanza nilipokuja niliambiwa hii ni mojawapo ya changamoto. Kwa hiyo kwa upande wa serikali nilishawapelekea taarifa kuhusu mtaro kwamba upanuliwe ili maji yawe yanapita, kwa sababu ya eneo namna lilivyokaa hapa, maji yanayotoka maeneo yale ya miinuko yote yanakuja huku. Kwa hiyo nilishapeleka hilo jambo na wataalamu mnaweza kuwa hamkuwaona, lakini walishakuja, wameshaweka michoro vizuri na tunaamini kwamba wataanza kulifanyia kazi mapema. Kwa hiyo niwape pole sana, lakini ile changamoto kama mlivyokuwa mmenieleza nilivyokuja mwanzoni nilishaifanyia kazi, na upande wa serikali na wenyewe wamechukua hatua, wako kwenye ngazi ya michoro ili kuona namna wanavyoweza kurekebisha huo mtaro na hata pale ambapo panaleta maji mengi huku waangalie namna ya kufanya. Kwa hiyo wataalamu wetu watalifanyia kazi. Poleni sana ndugu zangu. Lakini jambo lingine, kwa sababu ndio tumepata fursa ya kuzungumza hapa, mnakumbuka wakati ule nilipokuja, changamoto nyingine mliokuwa mmeeleza ilikuwa ni kuhusu uwepo wa kituo cha afya kwenye kata yetu ya Nzovwe. Na kituo cha afya naamini mnafahamu kwamba sasa serikali imeshaleta hapa milioni 700 na kituo cha afya kinajengwa. Ndio.
Asante.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukija kama hivi tukisikiliza changamoto zenu na sisi tunazipeleka kunako husika, zinaweza kufanyiwa kazi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru pia upande wa serikali kwamba wanatusikiliza tukipeleka hoja zetu, na nichukue fursa hii kuwashukuru sana serikali kuu kwa maana ya fedha walizotuletea hizo milioni 700 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Na kwa namna ya kipekee sana nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujali wananzovwe kwa kutuletea hizo fedha, na hata hili ambalo limetuletea changamoto safari hii, kwa sababu kama ninavyosema tulishalifikisha, linafanyiwa kazi, na naamini katika kipindi si kirefu tutaweza kuwa katika mazingira ambayo hatuko kwenye changamoto kama hii tuliyoipitia. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapa pole sana ndugu zangu. Nimeweza kupitia nyumba chache, sijaweza kupita nyumba zote, lakini taarifa zote zipo kwa sababu upande wa serikali ya mtaa lakini pia kata walishapeleka halmashauri, na mimi nimezipata kwamba nyumba ambazo ama tuseme kaya ambazo zimepata changamoto ni kaya 107, na wako wengine ambao wanao uwezo na wako wengine ambao hali zao ni mbaya, na mimi nimeona wako wengine ni wazee, kwa hiyo kidogo changamoto zinatofautiana. Katika utofauti huo wa changamoto, ni shukuru kwamba mtendaji wa kata ametuma hapa mwakilishi. Tutakachofanya, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kupima kila mtu ameathirika kiasi gani, upande wa serikali taarifa hizi, kwa sababu mimi nimeshafika hapa, nitawapelekea kwamba kule athari ni kubwa kiasi gani. Lakini kwa upande wangu mimi, kwa sababu ndo nimekuja hapa kuwaona leo ndugu zangu, mimi naomba mniruhusu kuliko kushughulika na mtu mmoja mmoja, na kwa sababu pia uwezo wa kila mmoja unatofautiana, lakini tuwaamini viongozi wetu wa kata kwamba jambo hili watashirikiana na viongozi wetu wa mitaa kuona mwenye athari kubwa zaidi ni yupi, anahitaji msaada zaidi wa haraka ni yupi. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumeweza kuleta magunia mawili kwa ajili magunia mawili ya mchele ili waweze kugawiwa chakula wale ambao wana shida zaidi.
Asante mama.
Lakini pia tumeleta maharage gunia moja kwa ajili ya kugawanywa kwenye hizo familia ambazo zina changamoto zaidi. Sasa kwa sababu mvua zinaendelea kunyesha na mtaro bado haujarekebishwa kwa sasa, nimeona kuna maeneo ambayo wengine wameshaanza kujenga wao wenyewe, lakini kuna maeneo ambayo kujengwa hakujaanza na bado changamoto zinaendelea. Kwa hiyo pia tuwaamini tena viongozi wetu wa kata watafanya huo mgao kwa kadri wanavyoona zile athari.
Lakini pia tutawaachia kiasi cha shilingi milioni 2 kwa ajili ya zile familia ambazo haziwezi kabisa, ili na zenyewe ziweze sasa kusafisha zile nyumba zao na wenyewe waweze kuanza kuishi kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo tutamkabidhi mtendaji wa kata sasa hivi, na hicho chakula pia tutamkabidhi mtendaji wa kata. Naamini atatengeneza utaratibu mzuri ili kufikia jioni ya leo zile familia ambazo zina uhitaji huo mkubwa ziweze kupata. Na tulivyotoa hiki chakula sio kwamba kitaweza kufikia kaya zote. Kaya ziangaliwe kwa ule uhitaji. Kama kaya chache zinahitaji basi wagawiwe hizo hizo kaya chache, lakini chakula kingi zaidi, ili waweze na wao kusogeza siku mbele. Na pia hata fedha tunazozitoa mgao wake uwe ni hivyo hivyo. Sisi hatuwezi kusema mama nani apewe nyingi zaidi, nani apewe kidogo. Lakini muangalie zile athari kadri mtu alivyoathirika na pia uhitaji wake, ili wale ambao wanajiweza kidogo naamini hawatajisikia vibaya kwamba majirani zao ambao hawajiwezi wamesaidiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, unafahamu hii changamoto ipo na mimi nimeiona, kwa hiyo nitaendelea kwenda kuzungumza na watu wengine. Kwa hiyo mtatusikia pengine kama tukipata misaada zaidi. Lakini kwa siku ya leo tutatoa huo mchango wetu wa shilingi milioni 2, tutatoa hayo magunia mawili ya mchele na gunia moja la maharage ili watu waanze kupata hizo huduma.
Niseme neno moja. Mimi afisa mtendaji kaimu wa kata hii ya Nzovwe nichukue nafasi kumshukuru naibu spika kwa msaada, maana kutoa ni moyo, si kwamba ana chochote, hapana, ni moyo wake kwa ajili ya wananchi na huruma yake hii. Mungu aendelee kumbariki. Hii nimesema kwa niaba ya wananchi wa kata hii ya Nzovwe kwamba Mungu ambariki mheshimiwa kutuona hili kwamba hawa wananchi wamepata maafa haya, lakini ametoa msaada huu. Mungu akubariki mheshimiwa, asante naibu spika kwa ajili ya hili, na niseme kwamba tutagawa kwa uangalifu kabisa na kwa umakini kabisa kuangalia kwamba hawa ni walengwa. Hatuwezi kugawa ovyo ovyo kwamba hiki chakula na hizi fedha zilizotoa mheshimiwa naibu spika tutazitoa ovyo ovyo, hapana. Tutatoa baada ya kukaa na kamati yote ya maendeleo ya kata ya Nzovwe kuangalia, maana ni wawakilishi wa wananchi, wapo wenye viti, wapo hapa na watendaji wenzangu wote, tutakaa pamoja kuangalia kweli walengwa ni hawa na ndio watanufaika na msaada huu. Nakushukuru sana mheshimiwa.